Haya maboksi ya maoni hamuyafungui, yaani toka mmeyaweka hamuyafungui, na ndio maana leo natafuta funguo hizo hazipatikaniki. Daktari, ni lazima, na hii sio tu kwa Tandale, ni lazima nyie mfuatilie nini wananchi wanataka, malalamiko ya wananchi, maoni ya wananchi. Kama mimi nimekuja nilitamani nipate kuona maoni ya wananchi kupitia masanduku tuliyoyaweka, lakini leo imefika masanduku yale yanaonyesha haijai kufunguliwa hata miezi kadhaa. Mheshimiwa Diwani, na wewe sio vibaya hata ukaongeza sanduku jingine la maoni, hata ukasema ni la diwani, ukawa unapitia ukajua wananchi wanahitaji nini na mawazo ya wananchi kwa ajili ya kituo chao na maendeleo. Changamoto ambayo mliokuwa mkizungumzia zaidi ni changamoto ya udogo au ufinyu wa eneo lililoko katika kituo chetu cha Tandale. Na nimefika, nimeona, nimezungumza na daktari hapa, nimeona kweli kuna ufinyu wa eneo hasa kwenye jengo la wazazi. Jengo la wazazi halitoshi. Lakini nakumbuka miaka ya nyuma kuna mzee hapa nyuma ambaye nimeambiwa, Mheshimiwa Diwani alikuwa ananiambia sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu huko alipo, Mzee Meta, ya ambayo tulikuwa tumeshaanza naye mazungumzo ya kupata jengo lake ili tuweze kuongeza kituo chetu hiki. Daktari ananiambia hapa anatibu watu mpaka 1000 kwa siku. Kwa maana nyingine kwa mwezi anatibu watu mpaka watu 30,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ni waahidi na mkwaahidi Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Tarimba, ni waahidi kwamba takwenda kuzungumza na mstahiki meya pamoja na mkurugenzi tuweze kufufua yale mazungumzo yalikuwa yamefanyika awali ili tuweze kupata eneo la jirani na kuongeza ukubwa wa kituo kwa lengo la kuendelea kutoa huduma katika kata yetu ya Tandale, na sio tu huduma basi huduma iliyoko na hadhi na iliyoko na quality ya manispaa yetu ya Kinondoni.
Balinzigo ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Tandale. Huduma sisi tunatoa kwa wagonjwa kama tulivyoeleza kwamba ni wagonjwa zaidi ya 1000 wanaokuja hapa kwetu, ambao wagonjwa hawa wengi wao ni wagonjwa wa nje na wa ndani. Nikizungumza wagonjwa wa nje ni hao wagonjwa wanaokuja wanatibiwa, then baada ya hapo tunawaruhusu wanaenda nyumbani kuendelea na dawa. Lakini nikizungumza wa ndani ni wale wagonjwa ambao tunawalaza kama wagonjwa ambao tuliwakuta pale katika wodi ya wazazi tunao. Huduma zetu ni huduma zile zote ambazo zinatolewa katika hospitali zote za afya kulingana na gharama na vipimo. Zote vipimo na gharama ni bei elekezi kutoka katika halmashauri husika na manispaa husika ambao tunaitoa kama inavyojieleza kwenye vibao vyetu pale huduma. Kwa hiyo tunapata wagonjwa au wagonjwa huwa tunawahudumia wale ambao tunaona kwamba katika kuwatolea huduma sisi hatuwezi kuwafikia kwa urahisi au kuwaumudu kihuduma, huwa tunawarifaa. Tuna sehemu kuu ya kurifaa ambao huwa tunapeleka ni level ya hospitali ambayo ni hospitali ya Mwananyamala.
Naitwa Abdalla Saidi, Chief Diwani wa kata Tandale. Leo hii kulikuwa na ziara ya naibu meya Michael Urio kuja kutembelea kuangalia changamoto za kituo cha afya cha Tandale. Mimi nimeambatana na makatibu wangu, katibu wa uenezi na siasa na itikadi wa Chama cha Mapinduzi Samira. Kwa kweli sisi tumefarijika sana, kwani tuna imani kubwa kwanza na mganga mfawizi na timu yake. Kwa kweli kazi inafanyika, na kama alivyosema mganga mfawizi, shida kubwa ni space. Volume ya watu imekuwa kubwa sana ya wagonjwa, lakini eneo linakuwa dogo, kwa hiyo wanashindwa hata kutoa utaalamu wao ambao wanao, kwa sababu tunakosa facility nyingi za kitabibu. Kwa hiyo tunaomba mchakato wetu wa kufanya compensation ya kulichukua hilo jengo ambalo tumelipropose, basi serikali ifanye haraka, na hasa mheshimiwa mkurugenzi, ili tupate kuondoa matatizo ya watu wa Tandale, kwa sababu Tandale tunapokea wagonjwa wengi. Mfawidhi kusema tu 1000 watoke Tandale, wanatoka Mburahati, Manzese, Kijitonyama, wote wanakuja hapa. Kama nyinyi waandishi wa habari mlivyoona watu walivyojaa hapa.
Hao wote sio Tandale, wanatoka na sehemu majirani zetu wanakuja kutibiwa hapo. Kwa hiyo serikali ikikamilisha hilo, kwa najua kwa nguvu za na moto wana naibu meya wangu Michael Urio, ili litatekelezeka kwa wakati. Amesema hapa kama tufanye under certificate of urgency, hati ya dharura.
Samira Yusufu, katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Tandale. Kwanza kabisa napenda kumshukuru naibu meya akishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata yetu kwa ziara ambayo wameifanya kwenye miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika kata yetu. Kwanza tulianza katika kituo cha afya. Changamoto ambazo zilikutana pale, nadhani mheshimiwa diwani alishaziwasilisha kwenye baraza lao la madiwani, lakini kama zikawekwa pembeni. Nichukue nafasi hii sasa kumwomba yeye kupitia Chama cha Mapinduzi akahakikishe ile ambayo iliwekwa hafifu na ambayo zilitengewa fedha kwa ajili ya kata ya Tandale hasa kituo chetu cha afya, basi zikahakikishwe zinarudi na zinakuja kwenye kata yetu ili wananchi wetu, wanachama wetu na watu wote tunaowahudumia waweze kupata huduma katika kituo chetu na wasikimbilie katika sehemu nyingine. Lakini pia tulikwenda katika sekondari ya Tarimba Abasi ambayo pia ndio inaendelea katika ujenzi kabisa. Katika shule hii ni haki, naomba niseme nampenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuona sasa kata ya Tandale tunahitaji kupata sekondari, na ametuletea na ametenga fedha kwa ajili ya shule hii. Hizi changamoto ambazo tumezikuta, na tumaini naibu meya atakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamwagiza sasa mheshimiwa wetu diwani ambaye ndio anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi akahakikisha hivi vitu vyote ambavyo tunavisema leo hapa na nyinyi waandishi wa habari vinaenda kufanyiwa kazi na vilete matokeo chanya.